Hasa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia nyinyi kama wanachama na viongozi pia, labda una lipi la kusema kuzungumzia kuhusiana na mkutano huu na siku ya leo ambayo ni tarehe 18 na kesho tuna 19 pia?
Kwanza, kwa namna yoyote, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuonyesha kwamba ni chama kikubwa, ni chama kinachostahili tulivyo sasa kama chama dola, lakini chama cha kidemokrasia, kwa sababu katiba yetu inaonyesha aina ya mikutano mikuu ambayo tunayo.
Naam.
Ipo mikutano mikuu ya kawaida ya uchaguzi na iko mikutano mikuu maalum kama huu ambapo taarifa za kazi zitawasilishwa na Watanzania wataweza kujua na viongozi wa CCM kutoka ngazi ya kila wilaya wataweza kujua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa chama chao kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kitu ambacho ndio dhamana tuliopewa mwaka 2020 na itatusaidia na itasaidia viongozi wanaohudhuria kwenda kwenye mikoa yao na wilaya yao kwenda kuelezea wananchi yale yaliyofanyika. Kwa hiyo ni siku kubwa, ni siku nzuri, unaona maandalizi yamekuwa mazuri, unaona hali ya amani na utulivu, sababu ni chama chenye discipline, chama chenye kufuata utaratibu wa katiba. Kwa hiyo ni siku kubwa na mimi naamini mkutano utakuwa mzuri na nyinyi mnaofuatilia mtaweza kuwa mashahidi wa hili jambo.
Naam, kwa hiki ambacho kinaonekana kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanakieleza kama ni dalili za wazi kabisa kuwa huu ni ushindi tosha, pengine imebaki tu watu kuja kushuhudia nani atakuja kuwa kwenye dola. Hii ni tafsiri ya wazi kwamba ni ushindi kwa Chama cha Mapinduzi kwa mwitikio mkubwa katika mkoa wa Dodoma.
Kwanza angalia matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana, mitaa, vijiji na vitongoji. Na chama chochote cha siasa kinaomba ridhaa kwa wananchi, na ridhaa kwenye nchi kama ya kidemokrasia inatolewa na wananchi. Kwa ushindi mkubwa sisi tuliopata mwaka 2024 na inaonyesha wazi matokeo, projection ya matokeo 2025. Lakini projection hiyo inatokana vile vile na kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kwenye nyanja zote, miradi mikubwa ya kimkakati. Leo hapa Dodoma na Dar es Salaam ni karibu kupitia SGR, bwawa la Nyerere limekuwa likizalisha umeme kila wakati, turbines zinawashwa, miradi mikubwa kama Kigongo Busisi, barabara za lami, miradi ya maendeleo, afya, elimu, yote imekuwa ikifanyika. Kwa haya tuwasilishwa hapa leo, ambao na vitabu vipo na nadhani public itapata nakala na viko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini na ushindi wa serikali za mitaa ni wazi kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi wa Oktoba mwaka huu 2025 atapata kura nyingi na sisi mitapata majimbo mengi na kata nyingi, kwa sababu ridhaa ya wananchi na inatokana na kazi iliyofanywa na chama.
Hamu kubwa ni nafasi ya makamu mwenyekiti, pengine kinachokwenda kutokea kitakwenda kuashiria kwamba chama kimeimarika zaidi kwa msimu mzima wa kipindi kilichopita na tunakuelekea kwenye mwanzo mpya.
Hiki ni chama kikongwe, kina hazina kubwa ya viongozi na kama nilivyosema kinajiendesha kidemokrasia. Kwa hilo ni moja ya kati ya mambo yatafanyika kwenye mkutano huu, na kitachofanyika kwa makada waliopo kwenye chama hiki kwa utaratibu wa kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu, lazima tutapata kada mzuri, itakiimarisha chama na itatufanya tusonge mbele zaidi kuelekea ushindi wetu 2025. Nawashukuru sana.